Praise God, hallelujah. Wapendwa, tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa siku ya leo ya Alhamisi ambayo Mungu ametukirimia nayo. Tumeamka salama kwa neema yake na upendo wake. Hatumsahau Mungu wa upendo, mwenye neema na rehema, anayetujali na kutupigania. Ashukuriwe milele yeye Mungu mwenye nguvu na mamlaka, yeye mwenye uwezo na ushindi. Jina lake lihimidiwe milele. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na Apostle Simon Claude. Yes, bila kukawia, acha tuangalie kitabu chetu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ni ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Na waliposikia hayo Wafilistia ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israel yote, Wafilistia wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akasikia, akatoka nje kupigana nao. Basi Wafilistia walikuwa wamekuja na kuteka nyara kati ya bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu kusema, je, nipande juu ya Wafilistia? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, Daudi aliishi miaka mingi akiwa Israel. Hakuna hata siku moja Wafilistia walijifikiria kumpiga vita au kumtafuta, bali siku walisikia ametiwa mafuta kuwa mfalme, wote wakamsimamia. Ndugu yangu, kuna vita vimeinuka wakati umemjua Yesu. Kuna vita vinakufuata kwa kuwa unaye Yesu kama mwamba na Mwokozi wa maisha yako. Kuna vita vimekuinukia kwa kuwa kuna viwango ambayo Mungu anahitaji kukupeleka. Ndiposa mapepo yameona, yamejua kwamba kuna utukufu ambaye Mungu anauleta kwako. Kwa hiyo mapepo yameinuka, vita vimeinuka katika ulimwengu wa roho, baadhi yako, juu yako. Baadhi ya watu wamesimama kukupiga vita, baadhi ya mapepo yamesimama kupambana na wewe. Sikia, Daudi aliposikia akasimama akapambane naye, lakini vita yake hakupigana kama wao. Alimuuliza Bwana, je, niende kupambana nao? Ndio maana kila siku wapendwa, tunakusanyika Jumapili kwa pamoja, tunakusanyika kwenye ibada, tunalisikia neno la Mungu. Lile neno ambalo Mungu anaachilia linatupa mamlaka ya kupambana na kushinda vita za kigiza. My God. Mpendwa, mafuta yanakogota vita. Hizi vita zimekuja kwa ajili ya mafuta, lakini tena mafuta hushinda vita. Ukisikia vita vimeinuka juu yako, jua vina hofu ya mafuta, vina hofu ya neema, vina hofu ya Mungu aliye ndani yako. Parakizo tabaya. Lakini pamoja na kwamba vitakuja, hayo hayo mafuta atavishinda. Pamoja na kwamba vitakuja, huyo huyo Mungu aliye ndani yako atavishinda. Mpendwa, usivunjike moyo. God is in control. Mungu anaviona hivyo vita. Daudi alimwambia, utawagawa mikononi mwangu? Akasema ndiyo, nenda, nitawagawa mikononi mwako. Nimekuja kumwambia mtu anayeyapitia mambo mazito na magumu, anayepigwa vita pande zote na sehemu yote, nimekuja kumwambia kwamba Bwana hivyo vita atakupa ushindi zaidi yavyo. Bwana atawagawa adui zako mikononi mwako. Sikia, Biblia inasema Mungu huandaa meza machoni pa watesi wetu.
Kwa nini huandaa meza machoni pa watesi wetu? Ina maana Mungu huziacha vita zije, wacha watesi wawe wengi, wacha wanaotuteta wawe wengi, ili aandae kuinuliwa kwako, ili aandae meza mbele zako. Usivunjike moyo na unayoyaona. Amini, endelea, songa mbele. Mungu iko in control. God is in control. Hallelujah. Nimekuja kutangaza kwa kila anayenisikia kwamba Bwana amekubali kwamba ushindi ataukupa. Anaachilia ushindi juu ya hizo vita unazozipitia. Anaachilia ushindi juu ya hiyo kesi iliyokuwa juu yako. Anaachilia ushindi juu ya hayo maneno yaliyonenwa vibaya juu ya maisha yako. Ninatangaza tena, ninakiri neema ya Bwana ikakupe ushindi katika jina la Yesu. Tumeamka na Bwana, tumeamka kwa mamlaka, tumeamka kwa uweza. Mafuta yaliyo juu yetu, mafuta yaliyo pamoja nasi yanao uwezo wa kuzivunja vita na kuzingoa. Ninasimama kama mtume katika jina la Yesu, nikipiga vita, nikibomoa, nikiharibu ngome zote zinazokusimamia katika jina la Yesu. Na kuja kukutangazia ushindi wa Bwana utembee na wewe, ushindi wa Bwana utembee na wewe, ushindi wa Bwana ukazirike juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nahitaji mtu anaambie ushindi wa Bwana uko nami. Haleluya. Wafilistia wote wamemsimamia. Wako Wafilistia waliokusimamia kwa ajili umefanyikiwa. Wako Wafilistia waliokusimamia kwa kuwa wameona neema juu yako. Kuna maneno yamekuinukia kazini, kwenye biashara, kwenye business zako, maneno yakawa mengi. Sikia nikwambie mpendwa, ni kwa kuwa wameona hiyo nyota imeng'aa na hawawezi wakaizima, kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Endelea, ushindi uko na wewe, usiogope, usiwe na hofu. Bwana anatangaza ushindi juu ya maisha yako. Ninakutangazia kinabii, utashinda, hutashindwa. Hiyo kesi utaishinda, hayo maneno utayashinda, hivyo vita utavishinda. Kwa wale wanaoumwa, yeye ni Jehova Rafa. Hayo magonjwa yaliyokusumbua muda mrefu, huyo anayeumwa mgongo, Bwana aguse hiyo mgongo na upokee uponyaji. Anayenisikia na kila magonjwa yanao majina, magonjwa na majina, bali Yesu anao jina lipitao majina yote. Katika jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea ushindi katika jina la Yesu. Mpendwa unanisikiliza, kama unaumwa zaidi, anza kujisikiliza, piga hatua, Bwana yu pamoja nawe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Rikota zuparaka rintabaya zikata ribababa. Pokea ushindi, anza kuomba, kiri ushindi, omba, kiri ushindi, omba, kiri ushindi katika jina la Yesu. Oh, omba.